Okay. Basi Mwalimu Michael Emmanuel, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, mwanasayansi, Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye anapiga vyote vyote, vya huku na vile vya kule. Basi jioni ya leo acha Mungu amtumie kwa ajili ya session hii. Mwalimu karibu, mwinjilisti karibu, mwanasayansi karibu.
Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa sababu yanaitwa maombi, kwa hiyo sikusudii kutumia muda mrefu sana kunena, lakini tutakuwa na dakika kadhaa za kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi jioni ya leo neno ambalo Bwana amenipa, nimelipa kichwa kinachosema tembea na nuru ing'aayo gizani. Tembea na nuru ing'aayo gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona kelele za washindi ambao wanashinda giza katikati ya nuru. Hebu ningeona watu wanaompigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele, kwa kuwa ni yeye anastahili. Kumbuka ukuta wa Yeriko ulianguka kwa ajili ya sifa. Sifa zako zina maana kubwa sana mbele za Bwana. Hebu ongeza, hebu ongeza, hebu ongeza, hebu ongeza, hebu ongeza. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanakaa wananuna toka asubuhi hadi jioni, mpaka wakichunguzwa, mpendo una shida gani? Nusura saumu ishtukiwe. Lakini Bwana anataka tunapopata nafasi ya kufanya fellowship na yeye tufurahi, tupige kelele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi jioni ya leo nataka niseme na wewe kichwa hiki ambacho kinasema tembea na nuru ing'aayo gizani. Na ningependa nikusomee maandiko machache kwenye Biblia, alafu tutaweka msingi wa yale ambayo Roho Mtakatifu anatupa, na baadaye tutakuwa na maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 5. Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 5. Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 5. Wakati mwaka huu 2021 na 22 ulipokuwa unaingia, nilikuwa na maombi ya siku kadhaa kumuuliza Mungu juu ya namna tunavyotembea mwaka 2022. Na ilipokuwa inapinduka tarehe 1, ndani ya moyo wangu likaja neno lenye msisitizo lisemalo, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na ndani ya somo hili au ndani ya neno hili nilipata msukumo sana, hata watu waliokuwa wakinipigia simu, salamu nilizokuwa nikiwapa, ninayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mke wangu akaniuliza, baba, Mungu anasemaje mwaka huu? Nikamwambia nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na mimi nataka nikueleze katika maombi ya siku ya leo kwamba nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mimi sijui katika mwaka huu wa 2022 unapitia maeneo gani, lakini nakwambia utakutana na mazingira mengi ya giza, utakutana na mazingira mengi yasiyoeleweka, utakutana na majaribu ambayo ndani yake yatakuwa hayakupi nafasi ya kufanya maamuzi. Umekumbana na giza katika mazingira ambayo hujui unatokaje. Lakini ninataka nikueleze jioni ya leo, ipo nuru ambayo ikikaa ndani yako itang'aa. Haijalishi giza ni zito kiasi gani, yenyewe inang'aa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 5, Biblia inasema kwa sentensi yenye maneno mafupi sana, Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ningependa nikusomee pia Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi, juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Bwana akaiona nuru ya kuwa ni njema. Bwana akatenga nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu uliye hai, ni neema iliyoje, ni neema ya pekee, ni neema ya ajabu. Kama ulivyojifunua kwetu, wewe niko ambaye niko. Maana yake umeamua kukaa kwenye maisha yetu kila mahali tunapokuwa. Kama ulivyojifunua kwetu ya kwamba neema yako na nguvu yako imekuja kutufungua, e Bwana. Na katika jioni ya leo tukiwa tunaendelea na siku ya leo, siku ya 9 katika mfululizo wa maombi haya, ninakushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu anayo mambo makubwa ambayo anayapanda ndani ya mioyo yetu. Na ni maombi yangu katika jina la Yesu, jioni ya leo iwe jioni mojawapo ambayo neno kubwa la nuru litazaliwa ndani ya mtu mmoja aliyepo katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo, na tena likang'ae tangu Januari hata Disemba katika mwaka huu. Wewe ni Bwana na ni Mungu uliye hai. Asante kwa sababu pia ya maombi ambayo unatupa kuyaomba kwa sababu ya kile ambacho unatupa. Ninaomba utujalie kwa neema yako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nasoma hii mistari miwili nikagundua mwandishi alipoandika kitabu cha Mwanzo alianza na hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yohana alipokuwa anakuja kuandika kitabu cha Yohana alianza na hapo mwanzo kulikuwako na neno. Alafu ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo unasoma habari za Mwanzo, anasema Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu Bwana akatokea akasema neno katikati ya nchi, akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Yohana anakuja kutueleza juu ya ile nuru iliyotokea katikati ya giza. Anasema nayo nuru iling'aa katika giza kwa kiwango ambacho giza lilififia fifia mpaka likakosa nguvu ya kuishinda nuru. Kwa hiyo nuru ikatawala katikati ya giza ambalo lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na kwa nini giza limetoweka? Ni kwa sababu imekuja nuru halisi ambayo ina nguvu ya kulishinda giza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya tena. Haleluya tena. Mtu wa Mungu, nilipokuwa naangalia neno giza nikaliweka katika mazingira tofauti tofauti, lakini kagundua jambo la kwanza, Mungu alipotokeza katikati ya uso wa vilindi vya maji akakuta nchi ina giza, hakuridhika kukaa kwenye giza, akasema iwe nuru. Na katikati ya lile giza nuru ikatokea. Nuru ilipotokea, Bwana Yesu Mungu akasema, haiwezekani giza na nuru vikae pamoja. Akatenga giza akaliweka kivyake, akatenga na nuru akaiweka kivyake. Halafu ukiendelea pale unaona mambo ambayo yalitokea, lakini Yohana anakuja kutueleza akituambia hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu, vitu vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa nuru iliyokuwa inazungumziwa hapa ni nuru inayong'aa ndani ya watu kwa kiwango ambacho giza halikuiweza. Kumbe giza linaweza likakaa ndani yangu au linaweza likakaa ndani yako, lakini kuna nuru halisi itokayo kwa Baba ambayo inaweza ikapambana na giza na kuhakikisha giza limetoweka na nuru imetawala. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana usielewe sana. Efeso sura ya 5 mstari wa 8. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Hasemi mlikuwa katika giza, anasema mlikuwa giza.
Kuna tofauti ya kuwa giza na kuwa katika giza. Kuwa katika giza ni mazingira, ni environment. Lakini we mwenyewe kuwa gizani manake we mwenyewe pia ni giza. Sasa Paulo anawaandikia Waefeso, anawaambia lakini ninyi hapo zamani mlikuwa katika giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Walk as children of light. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho nataka nikuoneshe tunapojiandaa kwenda kuomba jioni ya leo? Inawezekana mwaka 2021 ulitembea katika giza, lakini huu ni mwaka wa kutembea katika nuru. Inawezekana ulienenda katika giza, lakini huu ni mwaka wa kuenenda katika nuru. Tena tumepewa title nzuri inayosema ongezeka na kuwa katika mambo ya Bwana. Inawezekana mwaka jana haukuwa katika mambo ya Bwana, lakini huu ni mwaka wa kuongezeka na kukua katika Bwana. Na hiyo ni nuru halisi ambayo Mungu anatazamia kuiona ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo zamani mlikuwa giza, lakini sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Hebu mwambie mwenzako umekuwa nuru katika Bwana. Mwambie mwenzako mwaka huu wa 2021, mwaka huu wa 2022 umekuwa nuru katika Bwana. Hebu rudia tena, mwaka huu wa 2022 umekuwa nuru katika Bwana. Achana na mambo ya zamani. Achana na mambo ya zamani. Achana na mambo ya zamani. Paulo anawaambia mlikuwa zamani giza, lakini leo katika Bwana mmekuwa nuru. Nami ninamuona mtu mmoja toka Januari hadi Disemba katika mwaka huu akitembea kama mwana wa nuru, akitembea kama mwana wa nuru. Giza litakuja, lakini fahamu kwamba wewe ni mwana wa nuru. Sikuhakikishii kwamba hutakutana na giza. Giza litakuja lazima, lakini ninataka utembee kama mwana wa nuru. Na unapotembea kama mwana wa nuru, haijalishi giza ni zito kiasi gani, utang'aa gizani. Hebu mwambie mwenzako utang'aa gizani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na jioni ya leo natamani tunapokwenda kwenye maombi, kati ya jambo ambalo nataka tumwambie Mungu jioni ya leo, kuna mambo tuliyotembea nayo 2021 tukiwa giza, lakini mwaka huu tunang'aa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unanielewa mwekee Bwana Yesu makofi ya shukrani na shangwe, kwa kuwa anastahili peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 na mstari ule wa 6. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 na mstari ule wa 6. Paulo anawaandikia Wakorinto kwa mara ya pili akiwaambia, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwenu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo Yesu. Anasema lakini Mungu yule aliyesema nuru itang'aa gizani, kama Mungu alisema, inamaanisha wakati Mungu anasema nuru ilikuwa bado haijang'aa gizani. Ndio maana naambia Mungu yule aliyesema wakati ule ya kwamba nuru itang'aa gizani, anawaambia huyo huyo Mungu amekuja na kung'aa ndani ya mioyo yenu, na kwa sababu hiyo ninyi nanyi mmepokea elimu ya utukufu wa Mungu, ambayo katika hiyo kuna uso wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya tena. Sijui umewahi kujiangalia kwenye kioo. Wangapi hawajawahi kujiangalia kwenye kioo? Kila mtu amewahi. Ukijiangalia kwenye kioo unachokiona ni nini? Ni sura halisi ya kwako. Kwa hiyo kama watu hawakwambii umependeza, ukienda kwenye kioo mwenyewe unaweza ukajiambia umependeza au umechukiza, umevaa vibaya, nywele zimekaa vibaya. Kioo kitakwambia, kitakueleza kila kitu. Sasa Biblia inaposema nuru imeng'aa mioyoni mwenu, inamaanisha ya kwamba kuna namna ambavyo Mungu ameingiza nuru ya Kristo ndani ya mioyo yetu kwa kiwango ambacho mimi na wewe tunaweza tukajitazama katika kioo cha Kristo Yesu. Na tukitazama katika kioo cha Kristo Yesu, mioyo yetu inatueleza kama kweli tuko katika nuru. Mchungaji alitufundisha Jumapili juu ya hatia. Moyo ukiwa na hatia, Unazungumza kwa nini? Nuru iliyomo ndani inajitazama kwenye kioo, alafu inasema we uliyeko nje na sisi tuliko huku ndani hatupatani, kwa sababu kuna mahali humu ndani pamekorofisha kwa kiwango ambacho hata kama nje unajaribu kuwaonesha watu pako sawa, ndani hapako sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao miaka na miaka, nilikuwa naongoza maombi yule mkesha uliopita wa tarehe 8. Nikasema kuna watu ambao miaka na miaka wanatembea na vitu ambavyo sio matokeo ya kwao, ni matokeo ya huko nyuma. Na mama mchungaji alituongoza kuombea hilo ombi. Lakini nataka nikwambie, yapo magiza mengi ambayo yalifungwa toka zamani na watu wanatembea nayo toka leo na hawajajua namna ya kujikwamua hapo. Ndio maana tunaposhughulika na swala la familia, lazima uangalie ni giza lililoko gani lililoko kwenye familia yako. Tunapoongea taaluma, chunguza ni giza gani lililoko ndani yake. Tunapoombea nchi, chunguza ni giza gani, maana kuna giza lipo pale na limekuwa likitawala kila muda na kila wakati. Wewe unaweza ukawa na shauku nzuri, jamani, nimeona wengi wakioa na kuolewa kwa harusi. Kwa hiyo na mimi nikiondoka nyumbani kwetu baada ya kumaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, na mimi natamani nioe kwa harusi. Lakini tazama waliopita nyumbani kwenu, unagundua kama wewe ni mtoto wa 6 au wa 7, wote waliopita nyuma hakuna aliyefanya jambo ambalo wewe unafikiri kufanya. Alafu wewe unafikiri tu itakuwa rahisi kutembea katika nuru wakati giza lipo. Kinachotakiwa ni nini? Lazima nuru ing'ae katikati ya giza ili giza liondoke. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nataka nikuhakikishie, kwa kuwa Mungu si dhalimu wala si mwanadamu. Tukiomba kwake magiza yanaondoka. Na ninataka nikwambie, lile giza lililoko kwenye familia, hata kama limekaa miaka mingapi, linakwenda kuondoka, kwa sababu mtu mmoja amesimama na mwenye nuru inayong'aa gizani. Acha tumsimame na tumlinganie Bwana leo, tulalame kwa Bwana. Kila giza la magonjwa linaondoka. Kila giza ambalo lilifunika taaluma yako, unaangalia usonge mbele uoni, hilo giza linaondoka. Lazima tumwambie Bwana, kama ulisema iwe nuru katikati ya giza, na ikawa. Leo tunatamka iwe nuru kwenye familia, iwe nuru kwenye masomo, iwe nuru kwenye taaluma, iwe nuru kwenye kazi yako, iwe nuru kwenye ndoa. Hata kama kuna vitu havikukaa sawa sawa, nuru ya Bwana ing'ae gizani. Bwana, shida sio giza, shida nuru. Giza liko pale, ila shida nuru, kwa sababu nuru ndio inayoamua giza liwepo au lisiwepo. Okay, shida sio giza kuwa hapa, shida ni si kuwasha taa. Tukizima hizi taa, giza litaendelea kuwepo. Lakini tukisema tuwashe taa, nuru itang'aa gizani, alafu ghafla mwanga utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yapo mambo machache ambayo nikueleze. Jambo la kwanza, Yohana anatuonesha kuwa Yesu alikuwa Mungu na alikuwa nuru ya ulimwengu. Yohana anatuonesha ya kwamba Yesu alikuwa Mungu na alikuwa Mungu nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo hata sasa tunapoomba kwa Mungu, tunaomba kupitia Kristo Yesu, kwa sababu Yohana anamfunua wazi ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huoni wale wahubiri wengine Mathayo, Marko, Luka wakieleza habari hii kwa wazi. Lakini jambo la pili, vitu vyote viliumbwa kwa neno na kwa ajili ya neno. Vitu vyote viliumbwa kwa neno na kwa ajili ya neno. Hata wewe uliumbwa kwa neno na kwa ajili ya neno. Unapoishi, ishi kwa njia ya neno na kwa ajili ya neno. Ukisoma kwenye Kolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 16, Biblia inasema vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Kwa vitu vyote vimeumbwa kwa ajili ya neno. Hakuna mtu ambaye ameumba kitu. Ndio maana tunapokwenda kwa Bwana katika mwaka wa 2022, kumbuka tunamwendea Bwana aliyeumba kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali fulani nilisema hakuna mtu duniani amekuja na kitu chake. Hakuna. Mungu amekuamini tu umiliki kwa sehemu. Ndio maana hata mama anapokwenda hospitalini anapata uchungu, anamzaa mtoto, Alafu ukimuuliza mama mtoto wa nani, anakuambia mtoto wangu, mtoto wangu. Ukitaka kujua yule mtoto sio wake. Mama akasirike siku moja ampige mtoto huyu alafu afe. Unajua kitakachofuata? Analala ndani, ndio atajua kwamba mtoto ni wa Jamhuri ya Muungano, sio wa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama umenielewa. Ninataka nikuoneshe vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo mpe Bwana. Kama unatamani nuru inayong'aa gizani katika mwaka huu wa 2022, hakikisha ya kwamba unatembea kwa kumpa Bwana nafasi yake. Nuru inayong'aa gizani lazima ing'ae mahali ambapo kila kitu unachotembea nacho umemkabidhi Bwana mwenyewe. Ndiyo maana awamu ya pili nimesema ya kwamba kila kitu Mungu amekiumba kwa ajili ya Yesu na kwa njia ya Yesu, kiwemo wewe. Na jambo la tatu, Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alikuta tayari kuna nuru. Kwa hiyo mwanadamu alipotenda dhambi ndo giza liliingia. Sasa maana yake giza lililotendwa halitajwi tena kama giza lile ambalo Mungu aliliondoa, linatajwa kama giza la dhambi. Kwa anaposema nuru iling'aa gizani, maana yake Yesu aling'aa katikati ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine ambalo nataka ulione ni kwamba kuongezeka katika elimu na utukufu wa Mungu kunategemea nuru iliyomo ndani yako. Na jambo la sita na la mwisho, tunapokuwa na nuru tunatakiwa kutembea kama watoto wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie mwenzako tena, mwambie tembea kama mtoto wa nuru. Mwambie tembea kama mtoto wa nuru. Sasa kuna mambo machache ambayo natamani tukayaombe. Najua dakika haziko rafiki kwetu. Lakini jambo la kwanza, omba Mungu akupe nuru ya elimu ya utukufu wake katika Kristo Yesu. Mungu akupe nuru ya elimu ya utukufu wake. Unaweza ukaomba kila kitu Mungu akakupa. Lakini nataka nikwambie, Mungu anaweka kipaumbele kwenye mambo ambayo ni ya kwake kipaumbele. Kama kitu sio cha kwanza kwa Mungu, hakiwezi kuwa cha kwanza kwako. Inawezekana kikawa cha kwanza kwenye maombi yako, lakini hakiwezi kuwa cha kwanza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani jioni ya leo tukamwambie Mungu, tunaomba utupe nuru ya elimu ya utukufu wako. Hii ni nuru ya maarifa ya kuongezeka katika mwaka huu. Tunajifunza kuongezeka katika mambo ya Mungu. Hebu mwambie Bwana, mwaka huu wa 2022, wakati ninafanya assessment kule Disemba, niwe nimeongezeka. Niwe nimeongezeka, nisiwe nimebaki kama nilivyo. Kama ni neno niwe nimeongezeka, kama ni maombi niwe nimeongezeka, kama ni kumtafuta Bwana niwe nimeongezeka. Hebu mwambie Mungu jambo kuhusu hilo. Alafu jambo la pili, nataka uende kumwambia Bwana kwamba kila giza lililoko mbele yako, omba Bwana aingilie kati katika mwaka huu wa 2022. Sijui ni giza gani. Kuna wengine wanapita mahali pagumu. Kwa ninapotaja giza, panua upana wako na ufahamu wako. Unaweza ukakutana na vipindi vigumu kwenye maisha yako vikawa ni giza. Unaweza kukutana na magonjwa yakawa ni giza. Unaweza kukutana na vitu ambavyo ulijaribu kufikiri kwamba uta accomplish katika mwaka huu, lakini vikakwama kwa sababu ya giza. Ninachotaka umuombe Mungu ya kwamba kutoka mwezi huu wa kwanza, ninatamani kutembea kila giza likiwa limeondoka na nuru yako ikiwa imeng'aa ndani yangu. Na jambo la tatu na la mwisho, ninatamani tuende kuomba Bwana ashughulike na kila giza lililokuwa nyuma yetu hapo zamani. Paulo anasema hapo zamani mlikuwa giza, lakini leo ni nuru katika Bwana. Mwambie Bwana, shughulika na giza lililokuwa hapo zamani. Kama kuna mahali familia yetu haijavuka, shughulika na hilo giza lililokuwa hapo zamani. Kama kuna mahali mimi sijavuka, shughulika na hilo giza lililokuwa hapo zamani. Naomba usimame kwa miguu yako tunapokwenda kwenye maombi ya jinsi hii. Ukiangalia haya maombi ni kama vile yanakuhusu wewe, yani kama vile naongoza maombi binafsi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuhusu wewe moja kwa moja au familia yako. Na ningetamani uende mbele za Bwana kwa ajili ya mambo haya ambayo nimeyasema. Nitakuongoza katika mwanzoni hapa, alafu Roho Mtakatifu akuongoze kuomba vile ambavyo wewe utaomba. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Asante kwa sababu ulikuwa nuru na hata sasa ni nuru inayong'aa gizani, inayong'aa gizani. Siku ya leo Tumekuja mbele zako jioni ya leo, tunajinyenyekeza kwako. Tunafahamu na kujua ulikufa kwa ajili yetu na kwa ajili ya dhambi zetu, ili giza lisitawale tena katika maisha yetu. Tunakuja kwako e Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe mahali popote ambapo tumeogopa au tumeshindwa kutembea kama wana wa nuru, kwa sababu nuru haimo ndani yetu. Jioni ya leo tunaomba nuru halisi, tunaomba nuru halisi iingie ndani ya mioyo yetu, itusaidie katika mwaka huu wa 2022 kuongezeka katika mambo yako, kuongezeka katika maarifa na elimu ya ufahamu wako. Ninaomba nuru inayoondoa giza lililonishikilia tangu hapo zamani, tangu hapo zamani. Hapo zamani nilikuwa giza, lakini leo ni nuru katika Bwana, ni nuru katika Bwana. Ninaomba neema ya kutembea katika hiyo nuru kwenye familia yangu, kwenye masomo yangu, kwenye ndoa yangu. Oh, taja kile ambacho unamwambia Bwana. Zipo nguvu za Mungu zilizotufunika. Mimi sijui nani anahudumiwa, lakini kuna nuru ya Bwana ninaiona ikiwaka kama umeme ndani ya moyo wako, ikiwaka kama umeme ndani ya moyo wako. Wako watu wametembea kwenye giza la magonjwa, lakini nataka nikwambie nuru ikiingia inafunga mlango wa hayo magonjwa, hayatatajwa tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, tunakuja kwako Bwana Yesu, tunakuja kwako Bwana Yesu, tunakuja kwako Bwana Yesu, tunakuja kwako Bwana Yesu. Eh Bwana Yesu, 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 eh Bwana Yesu. Nayo nuru yang'aa gizani, nayo nuru yang'aa gizani. Angalia giza lililo mbele ya huyu dada, angalia giza lililo mbele ya huyu kaka, angalia giza lililo mbele ya huyu daktari, angalia giza lililo mbele ya huyu mwadhiri, angalia giza lililo juu ya mama huyu, baba huyu, kijana huyu na familia yake. Angalia hilo giza, angalia hilo giza. Nami ninatamka nayo nuru ing'ae gizani, nayo nuru ing'ae gizani, nayo nuru ing'ae gizani, nayo nuru ing'ae gizani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha nuru ya Bwana ing'ae, acha nuru ya Bwana ing'ae, acha nuru ya Bwana ing'ae. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, nuru yako ing'ae, nuru yako ing'ae, nuru yako ing'ae, nuru yako ing'ae, nuru yako ing'ae. Wako watu ambao ndoa zao zimekuwa katika giza, lakini Bwana, sambamba na maombi haya tunatamka leo, nuru yako ing'ae, nuru yako ing'ae. Wako watu ambao taaluma zao zimekuwa giza, wakiangalia kuendelea mbele hawaoni, wafanye maamuzi fulani hawaoni, maamuzi yamekuwa tatizo. Indecision has been a problem. Mungu, kwa jina la Yesu, nuru yako ing'ae, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Giza la hapo kale linaondoka, giza la hapo zamani linaondoka, giza la hapo zamani linaondoka, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, tunakuijia wewe, tunakuijia wewe, tunakuijia wewe, uliye nuru halisi, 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 uliye nuru halisi. Tunaomba neema ya kutembea katika hii nuru, tunaomba neema ya kutembea katika hii nuru. Kila mmoja aongezeke, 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 aongezeke katika mambo yako, aongezeke katika maombi, aongezeke katika kukujua wewe. Eh Bwana Yesu, neema yako ing'ae ndani ya mioyo ya watoto wako, ing'ae ndani yetu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. 2022 ni mwaka wako wa kung'aa, ni mwaka wako wa kung'aa, ni mwaka wako wa kung'aa.
Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Acha Bwana atembee na wewe, atembee na wewe, atembee na wewe. Giza litakuja lakini utang'aa. Giza litakuja lakini utang'aa. Jaribu litakuja lakini utang'aa. Msimu mgumu utakuja mbele yako lakini utang'aa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa kuwa ni neema inayotoka kwa Bwana. Ropo korabasaka karobo shakaramasika rikanda. Acha Bwana akutembelee kwa neno lake. Acha Bwana akutembelee kwa kukupa ufahamu na maarifa. Uongezeke katika ufahamu na maarifa na maarifa na maarifa. Mambo yako ya 2021 yasitajwe tena, zitajwe habari mpya za 2022. Wanapouliza habari zako wazipate za 2022, maana nuru ya Bwana ii pamoja nawe. Nuru ya Bwana ii pamoja nawe. Nuru ya Bwana ii pamoja nawe. Mungu akaita katika mwale wa moto akasema, Musa. Musa akageuka akasema, nami nitageuka nione maono haya. Na kwa nini kijiti hiki akiteketei? Ile nuru ya Bwana ikamwambia Musa, ni msimu mpya, ni msimu mpya, ni msimu mpya, ni msimu mpya. Vua viatu vyako, ni msimu mpya. Acha tabia zako, ni msimu mpya. Weka kando misimamo yako, ni msimu mpya. Weka kando yale uliyoyazoea, usiyakumbuke ya zamani. Karobo shaka ramasaka, karobo shaka rimandorobo saka rapa korianda rabasaka. My God, my Lord, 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 my God, my Lord. Rapa korabashata, rapa korabashata, ropo korapasaka. You are going to work as a children of light, as a children of light. Watu watakapokuona ukitembea watamuona mwana wa nuru. Mwana wa nuru ataingia ofisini, mwana wa nuru ataingia kazini, mwana wa nuru ataingia kwenye kikao na mambo yataamuliwa. Mwana wa nuru atakaa darasani na atafaulu. Mwana wa nuru ataendelea mbele katika mambo ya Bwana. Repo koko samayaka karimandorobo sikiriantarabasika. My God, my Lord, wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Ni neema iliyoje Bwana. Ni neema iliyoje Bwana. Ni neema iliyoje Bwana. Tunakupa heshima na utukufu. Tunakupa heshima na utukufu. Tunakupa heshima na utukufu.
Tunakupa sifa, heshima na utukufu Mungu wetu uliye hai. Wewe Yesu uliye nuru, tamalaki e Bwana. Yesu uliye nuru, mulika kwa yule mama, mulika kwa yule dada, mulika kwa yule baba, yule kijana, yule mtoto. Mungu wa mbinguni, tunakuita, tunakuita. Sante kwa sababu wewe ni Bwana. Tunakataa kuishi katika maisha ya giza. Mungu, tunauliza neema yako. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu ni wewe mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakutukuza Baba yetu, tunakutukuza Mungu wa mbinguni, twakuinua, twalibariki jina lako. Jioni ya leo tunasema wewe wastahili. Oh, nani kama wewe? Nani kama wewe? Hakuna kama wewe. Baba, twalibariki jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu wa mbinguni. Sante Bwana Yesu. Sante kwa sababu wewe unastahili. Yes Lord. Sante Bwana. Sante Mungu uliye hai. Katika neema Yesu nimeokolewa, nilipotea dhambini, kipofu rohoni, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake nina raha moyoni. Uimba Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Uimba Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kama kuna mtu yeyote jioni ya leo ameingia nyumbani mwa Bwana akiwa mgonjwa, tukiwa tunaandaa sadaka zetu, weka mkono wako kifuani, tamka neno juu yako. Napotamka neno hili, jitamkie wewe mwenyewe pia uzima juu yako. Hilo giza ambalo tumeambiwa, oh, Mungu ni mwaminifu kuliondoa. Mungu ni mwaminifu kuliondoa. Oh yes. Oh yes. Hata ukiwa unafuatilia kwenye mtandao, mahali popote pale ulipo, unajisikia mdhaifu, unaweza ukaweka mkono wako kifuani, tuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu ameweka mkono wake kifuani. Mungu, wewe ni Mungu ambaye unashughulika na giza kwa sababu ni nuru. Mungu wa majeshi, kwa uweza na nguvu na mamlaka, kuanzia utosi wake e Bwana mpaka wayo wa miguu, moto wa Bwana upite katika maisha yake, umfunike katika mwili wake, ufungue minyororo ya magonjwa, udhaifu kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana, umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na achilia neno la kufunguliwa, na achilia neno la kuwekwa huru kwa mtu huyo katika jina la Yesu. Ni wewe Jehova Rafa, nguvu yako Bwana ipenye, nguvu yako Bwana ipenye, na hayo mapepo yaliyomshika mtu huyu, nguvu za giza, roho za uchawi, mizimu imwachie, roho za magonjwa ya kurithi. Damu ya Yesu ipenye, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu. Bwana Yesu, natamka uzima kwa mtu huyu. Wewe Bwana ni mwaminifu, wewe ni Mungu uliye hai. Ulipouona mtini ukitamani kula tunda kutoka kwenye ule mtini, oh, haukuwa na matunda, ukaulani na ukanyauka. Nami nakamata mzizi wa shida hiyo, mzizi wa shida hiyo utoke, ukauke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natamka uzima juu ya mtu huyu. Neema yako Bwana ikapate kuwa juu yake. Roho Mtakatifu tembea juu yake. Asante kwa imani ye Bwana, mfungue. Kwa uweza na nguvu zako Bwana, umfungue. Natamka uzima juu ya maisha yake. Kuonewa kwa jina la Yesu kusiweko tena. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu tunaomba. Amen. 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 Chukua sadaka yako tumtolee Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unachukua sadaka yako. Unachukua sadaka yako. Bwana Yesu, asante kwa sadaka hii ambayo mtoto wako huyu ameamua kukutolea. Nauliza uweza na nguvu zako ukawe juu yake na ukambarikie Bwana kupitia sadaka hii, ikawe ni point of intervention yako Bwana juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Ukamguse e Bwana, asibaki kama alivyo. Mungu katende kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, tunapofikia mwisho, natamka baraka kwa baba na mama huyu. Natamka neema yako kwa baba na mama huyu. Natamka fadhili zako kwa baba na mama huyu. Mwanafunzi huyu akajawe na wema wako, usimpungukie aingiapo na kutoka. Kila mmoja aliyeko hapa na anayefuatilia huduma hii, maombi haya kwa njia ya mtandao, kwamba fadhili zako zikamfunike, au kila hatua nayoifanya ikahakikishwa na wewe Mungu wa mbinguni. Mbaraka wako huu e Bwana ukawe juu yake, akashuhudie baraka zako katika maisha yake, maisha yake yakajawe na neema yako katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, tuseme amen.